Mchezo wa kwanza Yanga anapoteza fainali ya kombe shirikisho barani Afrika. Baada ya miaka 30 tunashuhudia fainali nyingine kwa ngazi ya klabu, lakini kwa uwanja wa Benjamin Mkapa ile ni fainali ya kwanza kwa daraja la mpira wa nchi yetu. Haipo fainali ambayo imeshirikisha klabu kwenye ule uwanja. Fainali ya miaka 30 ilikuwa pale Shamba la Bibi ambako ni uwanja wa Uhuru, kwa wakati ulikuwa uwanja wa Taifa. Yanga anapoteza 2-1, ni kama shoti. Hatukuiona Yanga kwenye mashindano haya. Ukiondoa mchezo nafikiri na Al Hilal Omdurman ugenini na Monastiri kwenye kundi anapoteza. Dar es Salaam ilikuwa ni ngumu sana. Unafikiri ni pressure kuanzia nyumbani ama ni nini Yanga hawakufanya kwa matarajio ya Watanzania?
Bahati mbaya mpira wa miguu ni kwamba the way unavyozidi kupiga hatua ndivyo watu wanavyokuwekea matarajio. I'll give you an example. Season ya ligi inayoelekea kumalizika ilivyoanza, baada ya mechi kama 10 tu, watu wakawa wanasema Simba haitachukua ubingwa. Alivyokuja Mgunda, Simba ikashinda mechi zake, watu wakasema hii Simba inagombea ubingwa, imerudi ile Simba yenyewe. Alivyokuja Robertinho kwenye mechi kama mbili, watu wakasema bora mngemwacha Mgunda. Robertinho alivyoanza kushinda wakasema Simba ndio timu bora. So mpira wa miguu una tabia hizo. Wakati Yanga anaanza kampeni yake, ni watu wachache ambao wangeamini kwamba Young Africans atafika finali. Even me sikutaka kuamini kama atafika finali.
Hata mimi niliamini safari yetu haitakuwa ndefu hivi.
Yes, niliamini kwamba Yanga anaweza kasumbua, lakini sikutaraji kama angeweza kufika finali. Lakini wakati anazidi kuendelea, watu wakaona sasa Yanga ni ya ubingwa tu, hakuna kitu kingine. Ndio maana wakakosa nidhamu na mpira wa miguu. Baada ya Yanga kupoteza wakaamini Yanga alikuwa anakutana na vibonde, sijui Yanga kutana na wenyewe sasa ambao walitakiwa akutane nao wapi na vitu vingine kama hivyo. Mimi naamini that is some football. Yani kwenye mpira wa miguu, ukienda mahakamani wanasema courage is not your mother to give everything you want. Mahakama sio mama yako ikupe kila kitu ambacho nakitaka. Hata mpira wa miguu upo hivyo. Football is not your mother to give everything you want, but sometimes football gives you what you deserve. Kile ambacho unastahili ndicho ambacho unakipata. Yaani ni kweli kuna nyakati ambazo kwa jicho la kibinadamu huwa tunaona timu hii haikustahili kufungwa, lakini football haipo hivyo. Football ipo tofauti sana. Football inataka ufanye kosa ufungwe, ufanye kosa mwingine aonekane ni bora. Yaani kila goli unaloliona duniani ni matokeo ya makosa. Ni kweli huwa inatokea watu wanakuambia tumsifu mpigaji, kipa pale asingefika na nini, lakini mpaka mpira umetoka katikati umefika golini, maana kuna watu wamefanya makosa ya kushindwa kuuzuia hapa ili usifike kwenye eneo lile ambalo mpigaji amepiga. So that is an football. Yanga wamepoteza kwa sababu mbinu yao haikuwork out. USM Alger walikuwa bora kwenye upangaji wa mbinu yao, lakini pia kwenye utekelezaji wa hiyo mbinu. Kupangilia mbinu ni moja, lakini kuitekeleza ni kitu kingine kabisa. Wao wamefanikiwa kwenye maeneo yote mawili. Walisoma Young Africans ili ukicheza na Yanga, ili wafunge Yanga, huhitaji kuwapa space. Yaani usiwatengenezee mazingira ya wao kuanza kukusogelea kwa mwendo wanaoutaka wao, watakuumiza tu kwa sababu wana wachezaji wengi wa namna hiyo. Lakini kama ukawafanya Yanga wasiwe comfortable kutengeneza nafasi rahisi, kama ukawafanya wasiwe comfortable kwenye kiungo chao cha chini, utakuwa na nafasi nzuri sana, kwa sababu hapo majukumu yote ya kiungo cha chini utakuwa umeyapeleka kwa Djigui Diarra ambaye ni mchezeshaji mzuri sana kutokea nyuma. So nafikiri Yanga Afrika alinasa kwenye ule mtego wa Osama Chita pamoja na Benzaza kwenye eneo la midfield. Lakini pia kwenye eneo la safu ya ulinzi Zinedine pamoja na Ahmed walicheza pamoja na Adem walicheza vizuri sana dhidi ya Fiston Kalala Mayele. Huhitaji kumpa nafasi kubwa. Unajua tofauti ya Mayele na wachezaji wengi, wachezaji wetu wengi wanapenda kujikabisha kwa beki, yani anaweza kaenda akamng'ang'ania beki badala ya beki kumng'ang'ania yeye, kwa sababu striker kazi yake ni kukabwa.
Ndio kazi yake.
Yani wewe, yani role ya striker ni kufunga. Sasa ili usifunge inabidi ukabwe.
Sasa utafungaje ikiwa wewe ndo unayekaba? Yaani wewe ndo unayejipeleka kwa beki, huwezi ukafunga. Lakini ukiwa unamwona Mayele anahama upande, anaenda kulia, anaenda kushoto, anaenda kulia, anaenda kushoto, na defenders wanaondoka kwenye zile natural positions zao, wanamfuata kulia, wanamfuata kushoto, wanaenda kutengeneza pengine ugumu wa yeye kufanya movement zake. Akipata space ya kufanya movement, akapata nafasi ya kuonesha ubora wake, atakuumiza tu, kwa sababu kuna wakati ambao anaweza asifunge goli lakini akalazimisha defenders wako wasiwe comfortable. Na hicho kwenye mpira wa kisasa goli ni moja, uwezo wa mchezaji kufanya goli liwe rahisi ni mbili, lakini msingi mkubwa wa striker kwenye mpira wa kisasa ni kufanya defender asiwe comfortable. Fiston Mayele ana uwezo wa kufanya hivyo, na nafikiri imekuwa ni killing factor kwa timu nyingi zilizocheza dhidi ya Yanga Afrika. Ndio maana unaweza ukaona amehusika na magoli 10, mabao 7, assist 3. So walizuia zile killing factors za Yanga ambazo zimekuwa zikiwapatia matokeo kwenye msimu huu, na ili kuonesha kwamba wamefanikiwa, wakazuia kwenye ule ufanisi ambao wanautaka, alafu wenyewe wakatumia nafasi walizozitengeneza wakawa ashua na kile ambacho wanakifanya, ikawa ndio mwanzo wa kupata matokeo ya ushindi.
Bwana huyu ni Nazareth sasa Upete, na hapa amefanya kile kitu ambacho tumeweza kukisikia kwenye redio na kumwona kwenye TV na mara nyingi kwenye michezo ya ligi kuu NBC Premier League, michezo timu yetu ya taifa, lakini michezo hii ya vilabu barani Afrika, sauti yake imekuwa ikirindima kwenye masikio yetu kwa ufundi wala haja, misemo na hau na tamathali za ngeli, wakati akitusimulia magoli mbalimbali yakifungwa. Tayari Yanga kwa tathmini ulioniambia, tafitio kwamba Yanga kuna maeneo ulioniambia. Sasa achana Nabi, sisi wa Tanzania tunakwenda kwenye mchezo wa marejeano tarehe 3. Nikisema sisi wa Tanzania nikiwa na maana amebaki Yanga peke yake, hakuna klabu nyingine, na ndo fainali ya pili tunakwenda ya shirikisho barani Afrika. Tunakwenda kumaliza ugeni tarehe 3. Ni vitu gani labda kwa mawazo yako Nabi na timu yake na vijana wake waviende kwa usawasawa zaidi, kama huku vilifemea kidogo, kwa sababu tayari tuko nyuma kwa goli 2-1.
Naamini Yanga wanapaswa kwenda kuwa na nidhamu kubwa sana ya kujilinda. Naweza kaona kama anachekesha, wanalinda nini wakati tayari wapo nyuma, lakini msingi mkubwa wa kwenda kwa attack ni lazima uwe safe.
Na mimi nilikuwa nataka niseme hivyo.
Nitakupa nafasi ndogo tu. Dunia nzima walimu wa mpira wanakuambia ukishafungwa goli ukiwa kwenye pressure linatoa hesabu ya kila kitu. Na Yanga alicheza na El Hilal Omdurman hapa, alisare. Alivyoenda Sudan alikuwa anahitaji kwanza yeye apate goli ili aanze kutengeneza sasa njia ya kwenda kwenye makundi. Bahati mbaya au nzuri kwake akatanguliwa dakika ya 5 tu pale Omdurman. Dakika ya tatu, ya tatu ama ya pili akafungwa goli. Omdurman akarudi nyuma akalinda kile alichonacho. Mechi kaishia pale. Young Africa wakajikuta wanatoka kwenye basics zao wanaenda kwa attack. Wanatafuta namna ya ku attack. Kumbuka tayari una pressure ya kudaiwa magoli mengi. Ukumbuke tayari upo nyuma. Ukumbuke pia ulisharuhusu goli uwanja wa nyumbani. So ukienda ukazuia kwa nidhamu kubwa na ukamanage kuto kufungwa, ni rahisi zaidi wewe kwenda kufunga. Yaani ili Mayele awe comfortable akiwa na mpira ni pale ambapo Yanga atakuwa hajaruhusu goli. Ili Yanga wawe comfortable kwenye mipango yao kuanzia katikati kwenda mbele ni pale ambapo watakuwa hawaendi kutafuta goli la kusawazisha, wanaenda kutafuta goli la imani. Na football inaamini sana kwenye nidhamu sahihi ya kujilinda kama ndio msingi mkubwa wa kwenda kwa attack. Kwenye mpira wa miguu, the way unavyokosa magoli mengi ndivyo confidence yako inavyozidi kupungua. Lakini the way ambavyo unazidi kukaza kutoruhusu goli na ukiwa unahitaji kupata goli, ndivyo imani inavyozidi kuongezeka maradufu. So it's a game of principles. Principle namba 1, defend. Principle namba 2, play. Principle namba 3, attack. Ukifuata hizo principle zote tatu kwa usahihi, ni rahisi sana wewe kuweza kuondoka na chochote. What if Yanga kaenda kashambulia, akapigwa counter moja tu, akafungwa goli?